Naye Yusufu alikuwa mtu mzuri
Sikiliza, maliza.
na mwenye uso mzuri.
Yusufu alikuwa mzuri na mwenye nini?
Uso mzuri.
Sasa sikilize, tulia kidogo. Kumbe uzuri nao ni jaribu. Geukie mwenzio mwambie uzuri nao ni jaribu.
Mzuri.
Asingekuwa mzuri, asingetamaniwa na mke wa Potifa. Lakini kwa sababu kalikuwa kanapendeza. Kwa hiyo wewe Mungu aliyekupa sura nzuri, hilo nalo ni jaribu, unapaswa ulishinde. Maana kila mmoja anataka kuangukia kwako. Nisikilize wewe binti, kama mzuri, hilo nalo ni jaribu lako. Uangalie, maana kila mmoja anataka angukie kwako. Kama kijana wewe ni mzuri, kila msichana anataka angukie kwako. Hilo nalo pia ni jaribu ya kupasa ulishinde. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana.
Amen.
Hilo nalo ni jaribu. Uzuri. Kama angekuwa sio mzuri, amefanana na kina Mbwambo, wala mke wa watu asingemtamani. Lakini uzuri wa Yusufu ulileta jaribu kwa mke wa Potifa. Lakini mtu yoyote aliyeokoka ni mzuri. Sasa kwa sababu ukishaokoka ni mzuri, uwe makini mno. Endelea, nataka nikuonyeshe jaribu ambalo linamjia sasa.
Mstari wa 7. Ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana wake akamtamani Yusufu, akamwambia, lala
Mke wa bwana wake. Bwana wake nani? Potifa. Lili mama limeona kakijana kakiibrania, kakijana kakilokole, kanapiga pamba pamba. Hakujali habari ya fedha, hakujali ya kwamba niko karibu na ikulu ya Farao, akakatamani kakijana. Na ndivyo shetani naye anavyokutamani. Pe Yesu makofi na vigelegele, maana wewe ni mzuri kwa sababu una Yesu. Piga makofi na vigelegele. Unatamaniwa na shetani, shetani anakulinda kila kona. Hilo ndilo jaribu lako na inapaswa ulishinde.
nami.
Ende baada ya kutamaniwa
Akamwambia, lala nami, lala nami.
akamwambia, hilo jaribu sio jaribu. Ingekuwa wewe ungesema Mungu wangu, kuna hii ni dili, maana pesa zote angekubali tu. Yule mama angeficha siri, kukataa kwake ndio shida. Endelea.
Anasema katika mstari wa 8, lakini akakataa, akakataa, akakataa.
Lakini yani mtihani huo ameushinda. Pigia Yesu makofi. Yani mtihani huo ameushinda, piga kelele kwa Bwana. Lakini akakataa mtihani aliopewa ili aweze kulala na yule mwanamke, ya yeye akakataa. Manake tayari nini, mtihani ameushinda, anaisogelea, anasogelea tena hatua ya mafanikio, hatua ya kuinuliwa, hatua ya kwenda Ikulu kuwa waziri mkuu, anaisogelea sogelea, maana mtihani huo tayari ashaushinda. Ni mtihani karibu wa pili au wa tatu, ule wa kuuzwa, ule wa kufanya nini, wote alishinda. Lakini sasa mtihani wa kuambiwa lala nami, alafu mwanamke anataka kumkamata kwa nguvu, akakataa.
Akamwambia mke wa bwana wake, tazama, bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo amevitia mkononi mwangu. Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe,
Hakunizuilia kitu chochote isipokuwa Flora, usiniguse.
ila wewe.
Yote, pesa, kila kitu. Sasa huyu Flora anataka amfanye yule Yusufu aende kinyume na Mungu na aende kinyume na bwana wake ambaye ni Potifa. Majaribu mawili. Angelifeli lile jaribu, angemkosa Mungu na angekuwa pamoja na kwamba alipelekwa gerezani. Nitakuonyesha vitu ambavyo vilivyotokea. Pamoja na kwamba amesingiziwa akaenda gerezani, Bwana alikuwa pamoja naye. Baada ya hapo alikimbia.
Kwa kuwa wewe u mkewe, nifanyeje ubaya huu mkubwa nimkose Mungu?
Nipafanyeje ubaya huu nimkose Mungu? Ngeukie mwenzio mwambie kuna ubaya ambao wa kumkosa Mungu. Yaani hata kama ni Mwibrania, ukishafanya ubaya umemkosa Mungu. Utaitwa tu Mwibrania kwa jina, lakini huna Mungu. Utaitwa mlokole na kunena utanena, lakini huna Mungu. Huna Mungu. Utaitwa kwaya, lakini Mungu. Utaimba nyimbo samani wa imani, lakini huna Mungu. Utahubiri kama ninavyohubiri, lakini huna Mungu. Maana kuna ubaya fulani umeufanya kwa Mungu. Utafanyeje ubaya mkubwa namna hii nimkose Mungu? Kumbe ukishazini, kumbe ukishakwenda kinyume na Mungu, ukimkosa Mungu, basi ni ubaya mkubwa. Na kama leo kuna mahali ambapo tumefanya, unafikiri kwamba atakuwa Mwibrania? Atakuwa Mwibrania. Unafikiri kwamba utakuwa mlokole? Utakuwa mlokole. Na ukipita kwa mitaani, mlokole yule, mlokole yule, lakini Bwana amekuacha. Hapo watu wote wanaanza kwenda kwenye mitaa yako, nenda kwenye mitaa ya mazingira yako, uangalie kwamba je, kuna ubaya gani kanisani utakuja? Kwani unafikiri kanisani utakuja? Kwani unafikiri utaitwa mlokole? Na Bwana asifiwe, utapewa nyingi sana. Mpendwa, Bwana asifiwe. Na kuhubiri utahubiri sana, lakini unahubiria wengine kwa sababu Bwana amekuacha. Mbingu huendi, mbinguni huendi, na marupurupu ya Mungu huyapati. Utatumia force. Utatumia force hata ya kuiba fungu la 10 ili utoke. Unatumia force. Lakini watu ambao Bwana ametembea nao, kile Mungu anachowaambia wanatoa, kwa sababu kutoa ndio kupokea. Hizi njiani tu hapo tunaona. Umefikia mstari gani? Jaribu la kwanza. Acha basi. Hilo jaribu la kwanza amekwisha kulishinda. Nilitaka uende zaidi, lakini huko ngoja nielezee. Baada ya hapo Yusufu alisema nitembee barabarani bila shati, nionekane ni chizi, lakini chizi aliye na Mungu. Asante sana uliyesema kweli. Watu wanasumbuliwa